Watu wawili wamekufa nchini Poland na Austria kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha barani Ulaya ya Kati. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amethibitisha kifo cha mwanaume mmoja kilichotokea karibu na mji wa Kłodzko. Takribani watu 1600 wamehamishwa kutoka eneo hilo na mamlaka za Poland zimeomba msaada wa jeshi kusaidia uokoaji. Huko kaskazini mashariki mwa Austria, mwanaume mmoja aliyekuwa mfanyakazi wa idara ya zimamoto amepoteza maisha. Huko Jamhuri ya Cheki, polisi wamesema watu watatu waliokuwa kwenye gari lililozolewa na maji na kutumbukia kwenye mto katika mji wa Lipova Lazne hawajulikani walipo. Kusini mashariki mwa Romania, watu wanne wamekufa na miili yao imepatikana katika eneo lililoathiriwa zaidi na mafuriko la Galati. Takribani nyumba 5,000 zimeharibiwa kutokana na mvua hizo. Hii ni Mzalendo News.